Ikiwa ni siku nyingine nzuri kabisa hapa tena kwa mara nyingine kwenye ukumbi wa Duncan ndani ya jiji la Dar es Salaam. Hii ni sherehe yako, tumefika kwa ajili ya harusi ya ndugu yetu Deogratias pamoja na Neema hapa katika ukumbi wa Duncan. Sherehe nzima inasimamiwa na MC mashuhuri katika hizi sherehe na uendeshaji wa shughuli mbalimbali, send off, kitchen party, harusi, ni MC Dr. Cheni, ambako hapa tunakwenda vizuri kabisa, full coverage hapa tutakuletea kupitia sherehe yako kwenye siku ya leo ndani ya Cheni TV. Make sure una subscribe, lakini pia unaruhusu notification. Nyuma ya kamera yupo Hamis Machora, ndio ndugu yangu kabisa ambaye ananifanya niweze kung'aa namna hii, lakini mimi naitwa MC Chikao. Tunakwenda vizuri kabisa hapa, tutazungumza na wageni mbalimbali kwenye usiku huu wa Deogratias pamoja na Neema, pamoja pia tutapata nafasi ya kuweza kuwasikiliza wenyewe maharusi katika siku hii ya leo nzuri kabisa, siku yao njema kabisa. Lakini tumepewa udhamini na Kadi Yako. Kadi Yako ndio ambao wameweza kutupa udhamini kwenye siku ya leo na kutufanya tuweze kuonekana vizuri kabisa. Kadi Yako wanahusika na kadi kidijitali, ambako unaambia kwamba wewe unakuwa unapewa kadi kidijitali, alafu siku ya harusi pale tunasimamia kabisa ile interest, watu wanavyoingia pale tuna scan kadi za waalikwa wako, lakini urahisi wa kadi hii ni kidijitali na inafika kwa mwalikwa kidijitali pia. Kwa hiyo hapa tunakwenda vizuri kabisa katika siku ya leo. Deogratias pamoja na Neema ndio usiku wao mzuri kabisa. Nasi Cheni TV tupo hapa katika siku hii ya leo. Nimekwambia tunazungumza na wageni mbalimbali kwenye siku ya leo. Nimekutana na dada hapa. Habari yako?
Salama, mzima.
Mzima? Umependeza.
Asante.
Wewe umekuja hapa kuwakilisha upande wa nani? Wa Deogratias ama upande wa Neema?
Upande wa Neema.
Hivi ni kitu gani ambacho natamani labda kuzungumza, kumwambia Neema? Inawezekana natazama hii video, unamshauri nini kwenye maisha yake ya ndoa ambayo siku ya leo imepewa kibali mbinguni, unasherehekea malaika?
Okay, kwanza napenda kumpongeza Neema na Deogratias kwa ajili ya harusi yao. Ninawakumbusha tu kwamba ndoa ni nzuri, ndoa ni furaha. Kikubwa wapendane, wavumiliane, lakini wamtangulize Mungu kwenye kila kitu wanachokifanya. Yes.
Ukifika kwenye harusi kama hivi, kitu chako ambacho unakuwa unatazama kwenye sherehe kama hivi, shughuli yoyote inawezekana, nini hasa unakuwa unatazama kwenye shughuli nzima? Ukishaingia tu au mapokezi tu pale mlangoni, hata kabla hujaingia ndani, una expect nini pia?
Okay, personally napenda pictures na kwa hiyo ninatarajia nikutane na ukumbi umepambwa vizuri, setup iko vizuri na toka nimefika ninaona. Ukianzia hapa kuanzia kwenye entrance unaona, na ukiingia ndani ukumbi umepambwa vizuri, naamini picha zitatoka vizuri kwa sababu mwisho wa siku picha ndizo kumbukumbu ambazo tunakwenda nazo maisha yetu yote.
Umeolewa?
Ndio.
Katika maisha yako ya ndoa mpaka sasa hivi, kuna zile panda shuka panda shuka, kuna zingine zinakuja kubwa kweli kweli, unashangaa bomu hili hapa la hatari pap. Yote hayo kwenye epuka, yote hayo kwenye epuka, unaepuka namna gani? Labda zile njia ambazo unazitumia wewe kuepuka kumaliza changamoto za hapa na pale, nazo pia Neema aweze kuzijua, ama mtazamaji wa hii video naye pia aweze kutambua, bwana, zikija changamoto fanya hivi.
Okay, kama nilivyosema ndoa ni nzuri, ndoa ni furaha. Kikubwa ambacho ninamshukuru Mungu mpaka sasa hivi actually ni mwaka wa 18 toka nimeolewa.
Wow.
Nina watoto 4.
Ala.
Yes, na kikubwa ambacho tunafanya mimi na mume wangu ni mawasiliano. Unajua katika hali ya kawaida kama binadamu kuna muda unajisikia kabisa sasa ni kama nimemchoka au kama amenichoka au kitu fulani
Kumbe kwenye ndoa kuna kuchokana.
It's a feeling. Unajua mapenzi ni feeling, ni hisia. Kwa hiyo hisia zinapanda na kushuka kama ulivyosema. Kwa hiyo kikubwa ni kucommunicate. Unahisi kama kuna kitu kinapungua kwa mwenzako, mwambie ninafikiri kitu fulani siwezi ufanye kitu fulani, natamani kiwe hivi. Mawasiliano ni kitu muhimu sana katika ndoa.
Shukrani sana.
Yes.
Nikutakie sherehe njema.
Asante.
Habari yako?
Habari yangu nzuri sana.
Unaitwa nani kwanza bro?
Naitwa Simon Aikambe.
Wewe katika sherehe ya siku ya leo ni mwanakamati mwenye cheo gani?
Mimi niko kwenye kamati ya vinywaji.
Watu wategemee nini leo hapa? Tumewaandalia vitu gani, vinywaji gani hasa, pia vipo vikali vikali au vya baridi? Vipi vipo hapa asilimia kubwa?
Ndugu wametuchangia na wamefika kwenye ukumbi huu, kazi yao ni kufurahi. Kamati ya vinywaji tunawaahidi kwamba leo ni siku ya kufurahi. Who is this guy?
Hey, passing around.
Okay.
Hivi.
Jokes aside, lakini watu wategemee vitu vizuri kutoka kwetu.
Ndio.
Tumeandalia vinywaji vya kutosha, vinywaji vipo vya kila aina. Na tunasema mtu yoyote yule kwa mahitaji yake tofauti tofauti, vinywaji viko vya aina tofauti tofauti. Kwa hiyo watu wasisite kuomba, kama mtu unakunywa chochote kile, kamati ya vinywaji tuko vizuri kabisa.
Sasa bwana, tunapokuja kwenye sherehe namna kama hii, tunatarajia tuweze kupata furaha kama hivyo, ni sawa. Lakini sasa ni kipi hasa ambacho unatamani uweze kuwaambia maharusi wetu kwenye siku hii ya leo cha kuwasindikiza kwenye maisha yao ya ndoa?
Okay. Mimi bwana harusi mimi nimemjua toka akiwa mdogo sana. Hata alikuwa hajitambui. Kipindi hicho mimi namfahamu, hata alikuwa hajitambui. Maneno ya pekee naweza kumwambia, ndoa ni kitu kikubwa sana. Kwa sisi Wakristo tunaamini kwamba ile inaitwa ni daraja. Kwa hiyo namshauri mdogo wangu, maisha ya ndoa ni maisha mapya. Yale maisha ambayo kwa ameyazoea kabla akiwa wachumba, sasa hivi ni maisha tofauti, sababu ameshaingia kwenye daraja tayari na Mwenyezi Mungu amebariki muungano wao. Kwa hiyo mimi nachoweza pekee kumshauri ni kwamba ajipange vizuri, awe ni mtu wa ibada, ampende mke wake, kwa sababu ndoa nyingi sasa hivi sisi ni mashuhuda kwamba ndoa nyingi zinavunjika sana.
Panda shuka nyingi.
Panda shuka nyingi sana. Kwa hiyo mimi namuombea sana, Mungu ambariki katika ndoa yake, na kitu cha pekee ambacho napenda kumshauri ni kwamba amekuwa ni mtu wa sala na ibada. Kwa hiyo ndoa zina changamoto na we all know kwamba ndoa zina changamoto. Kwa hiyo kusonga mbele, amshirikishe sana Mungu kwenye maisha yake na pia ampende sana mke wake.
Kabisa.
Kama anavyompenda sasa hivi, ndo ampende miaka 5 inayokuja, ampende miaka 10 inayokuja.
Hata wakati uzee unapokaribia, unapoingia, unapofika, upendo uendelee.
Definitely. Upendo uendelee vile vile, kwa sababu maisha yana changamoto. Whether uko kwenye ndoa, uko kwenye ndoa, lakini maisha yana changamoto. Na sasa kama maisha yana changamoto, maana yake ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo namna tunavyodili na changamoto, kwanza tunamshirikisha Mungu, alafu pia tunaitatua kwenye nafasi zetu za kibinadamu.
Sawa. Shukrani sana.
Nashukuru sana.
Mambo vipi?
Poa, mzima.
Zima. Hebu wasalimie watazamaji wa Cheni TV, waambie hello Cheni TV.
Hello Cheni TV.
Jina lako nani?
Naitwa Elizabeth au Mrs. Gasparimo.
Allah. Hebu kwanza namna ambayo limetamkwa. Hebu kwanza mfeel proud na wenza wenu. Twende Mrs.
Gasparimo.
Ndoa yako na miezi mingapi? Ama miaka mingapi? Nisije nikasema miezi kumbe ni miaka jamani, eh?
Tuna miaka 8 ya ndoa
Miaka 8 ya ndoa, changamoto panda shuka ni nyingi.
kabisa.
Kuna bomu moja lilipita, lile bomu ukasema bwana hili bomu lilitingisha familia, lile bomu lipi hilo? Share nasi story kidogo. Unajua wakati mwingine testimony zile ambazo zinatoka zinamfanya mwingine kama huyu aliweza kuvuka wakaendelea mbele, na mimi pia naweza nikavuka one day.
Mabomu yanakuwa mengi ila tunapambana nayo. Siwezi nikakwambia exactly, lakini vipo changamoto ndogo, changamoto kubwa, tunapambana nazo.
Unawashauri nini pia Deogratias pamoja na Neema pia katika ndoa yao ambao siku ya leo Mungu amebariki, basi pia na wanadamu pia wameibariki, inaanza vema?
Deogratias na Neema mimi nawashauri kwamba wameingia kwenye ndoa, kwanza tunawakaribisha chamani, lakini wajue ndoa ina miteremko, ina mabonde, ina kila kitu. Cha msingi tu ni uvumilivu na upendo.
Shukrani sana, nikukutakia uende kufurahi, kafurahie.
Asante.
Mrs. nani? Gaspar?
Limo.
Aya, asante. Yes, of course imeanza tangu majira fulani pia saa moja moja mpaka sasa hivi. MC Dr. Cheni ndio amesimamia mchongo mzima mwanzo kati mpaka sasa hivi tumemaliza sherehe yetu hii. Hapa nilipo nipo na maharusi wangu kwenye siku ya leo, Deogratias pamoja na Neema. Tunazungumza nao maneno mawili matatu katika sherehe yao. Habari yako boss?
Sasa salama kabisa, kwema.
Kwema kabisa.
Ah, kwema kabisa.
How you been excited katika siku ya leo? Mama mtu naye pia asogee karibu jamani. Hebu elezea furaha yako ambayo unayo baada ya kukamilisha jambo lako limemalizika.
Asa kwanza mimi namshukuru Mungu sana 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 kwa sababu kwanza ametupa uzima wa afya roho na mwili ya sisi kufika hapa. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Lakini pia nashukuru familia zangu zote mbili, ukoo wa Limo, ukoo wa Mwasha kwa kufika zote hapa, lakini pia nashukuru marafiki zangu waliotoka Dar es Salaam, waliotoka Dodoma, ndugu na marafiki wa ndugu zangu walioko Dar es Salaam, wafanyakazi wote nawashukuru sana.
Ndio.
Namshukuru Mungu sana.
Sawa. Jamani, naomba ruhusa kwanza niongee na mama. Naomba ruhusa niongee na mama. Mama, habari yako?
Salama.
Nimeomba ruhusa.
Ndio.
Unajua sasa mpaka ruhusa zitoke.
Kabisa.
Umzima.
Mzima.
Hebu jielezie kidogo furaha yako na kitu gani ambacho hasa kimekuvutia siku ya leo kwenye siku yako ya harusi.
Kwa kweli nimefurahi sana. Watu wamenionyesha upendo mkubwa na Mungu amefanikisha hili jambo kuisha salama kabisa kwa amani, kila mmoja akiwa na furaha.
Kilichokustaajabisha kipi hasa ndani ya ukumbi wakati wa sherehe? Haukutegemea kukiona, afu baadaye umekuja umekishuhudia.
Ni mwitikio wa watu, support ya watu, sikuitegemea. Watu wametoka mbali, wamekuja kutusapoti, kuungana na sisi katika jambo hili letu kubwa sana la furaha.
Tumtazame Deogratias. Kwa nini tumemchagua yeye? Labda inawezekana kuna jambo alijui Deogratias leo. Hebu mwambie Deo, mzee wangu Deo, hapa nataka kukwambia jambo ambalo yeye mpaka akakuchagua wewe. Kwa nini amekuchagua wewe? Ni kipi hasa ambacho amekiona?
Utuambie kwenye kile ambacho hasa umekiona kwa Deogratias mpaka ukamchagua yeye, anataka akisikie.
Kwanza kabisa nampenda, anajali, anaheshima,
Umesikia mambo hayo?
Nasikia kaka.
Ehe.
ni smart.
Ndio.
Penda, nampenda sana.
Kipi hasa pia kwako umemchagua yeye Neema?
Apataye mke amepata kitu chema, Biblia maandiko anasema.
Ala.
Mimi namshukuru Mungu kwa kunipa zawadi hii.
Amina.
Inatosha.
Niwache mkapumzike.
Asante sana brother. Asante sana bro.
Asanteni sana. Asante, ndoa njema. Kadi yako imesimamia mchongo mzima tangu tunaanza kipindi chetu cha sherehe yako ndani ya Cheni TV. Nyuma ya kamera ndugu yangu kabisa anaitwa Hamis Machora, amesimama hapo vizuri kabisa kunifanya niweze kuonekana hapa. Kadi yako ni kadi kidijitali ambazo unazipata kidijitali, lakini tunakuscan kidijitali na kila kitu kinakwenda kidijitali. Hauna haja ya kusubiri mpaka kadi ifike huko ikufikie lini hasa, lakini ukiweza kurequest kupitia kadi yako unapata vizuri kabisa. Tembelea kurasa yetu ya Instagram kama kadi yako, tunakupa kadi kidijitali, ama pigia simu namba 0754222201. Hiyo ni namba ambayo ukipiga hapo tunakuhudumia vizuri kabisa ndani ya kadi yako. Hii ni sherehe yako Cheni TV, mimi naitwa Chikao. Shukrani sana, mpaka wakati mwingine endelea kutazama, usisahau kabisa kusubscribe, lakini pia kuruhusu notification.